Tunazindua mpango huu wa awamu ya pili, sababu mpango wa awamu ya kwanza ulishapita na tukaona mafanikio yake kwa watu ambao waliweza kuchanja. Lakini leo tunazindua mpango huu wa awamu ya pili. Tunazindua si kwa sababu watu wetu wamesahau, tunazindua kwa sababu tunataka tukumbushane kwamba chanjo ni muhimu zaidi kuliko hizo kinga zingine ambazo sisi tunazifanya au kuliko hayo mazuio mengine ambayo sisi tunayatumia. Tunaweza tukatumia sanitizer, tunaweza tukatumia maji, tunaweza tukatumia barakoa. Lakini unapochanja unakuwa una uhakika kwamba hapa nimeshajiwekea kinga katika mwili wangu. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wetu wa manispaa ya Kinondoni kuweza kujitokeza. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inazo chanjo za aina tatu. Kwanza kabisa tuna chanjo ya Sinopharm, tuna chanjo ya Pfizer na tuna chanjo ya Janssen. Chanjo hizi zinapatikana katika vituo vyetu vyote. Mara ya kwanza viliwekwa vituo vichache tu, lakini baadaye tumeamua kusogeza huduma kule kwa wananchi. Kwa hiyo vituo vyetu viko almost sitini na ngapi? 68. Vituo 68 ambavyo vinaendelea kutoa huduma za uchanjaji kwa wananchi. Na tumeamua tusogeze huduma kwa wananchi kule ili kuepuka misongamano kwenye baadhi ya vituo vyetu vikubwa. Kwa hiyo wananchi wajitokeze. Lakini kubwa zaidi, wenzetu wameanzisha huduma ya mkoba ambapo tunaona matokeo yake, namna ambavyo watu wanaenda wakipewa elimu, wakielimika, wanachanjwa. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wetu wa manispaa ya Kinondoni, wataalamu wetu wa afya wanapokuja huko, wale wanaotoa huduma za afya ya msingi kule kwenye jamii wanapokuja huko kwenye maeneo yenu, basi muwapokee, muielewe elimu hiyo vizuri na muweze kuchanja. Chanjo haina madhara yoyote kama ambavyo ameongelea DMO hapa. Lakini kumekuwapo na wimbi kubwa sana la watu kuweza kupotosha wengine. Sasa mimi ni wasii na nitoe rai kwa wananchi wetu wa manispaa ya Kinondoni. Kama hujaelewa chochote, hawa ndio wataalamu wetu. Hawa wataalamu wamesoma, wamefika hapa, lakini pia tujiulize, hata Mheshimiwa Rais alisema tangu azaliwe ndani ya mwili wake kuna chanjo ngapi? Kwa nini hii ya leo ndio ije ikupe wewe ukakasi kuipokea? Na ukizingatia watu kweli wanapoteza maisha. Watu wanasema kama alijawahi kukuta ndani ya familia yako huwezi kujua. DMO ametoa testimony kwamba mama yake alimpoteza kutokana na ugonjwa huu. Kwa hiyo na sisi tuwe wa kwanza kupeleka na ujumbe kwa jamii yetu kwamba chanjo hizi ni salama na zinatolewa kwa rika ya miaka 18 na kuendelea, sio kwa watoto wadogo. Lakini pia si lazima, kwa maana hulazimishwi na mtu. Hakuna mtu atakwambia ili uingie ofisini kwangu lazima uwe umechanja. No, lakini mimi nitakwambia ili uingie ofisini kwangu, sanitize, vaa barakoa, tukae kwenye social distance ndio tuweze kuzungumza. Lakini chanjo inatolewa kwa hiari. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanaendelea kupotosha jamii yetu ya manispaa ya Kinondoni wasiendelee kupotosha jamii, bali waendelee kutoa elimu, jamii ielimike, ijue umuhimu wa kuchanja kwa hiari kama ambavyo viongozi wetu kila siku wanazidi kusisitiza. Tuwaombe sana wananchi wetu. Ugonjwa wa Uviko 19 ni ugonjwa upo na ni ugonjwa ambao ni hatari. Kama ungekuwa na uwezo wa kupitia takwimu za kila siku, ungeweza kusema hapana, wananchi ni lazima wafunguke masikio, wafunguke macho, wajitoe sasa waweze kwenda kuchanja. Lakini takwimu hizi zinaweza zisipitiwe. Watanzania tunapenda sana mambo ya mapuuza. Kwa hiyo tuwaambie ukweli, sisi viongozi ndo tunaona takwimu hizo zipo, watu wanapata madhara na madhara yake ni makubwa kama hujachanja. Kwa hiyo watu waweze kuchanja chanjo hii kwa mpango huu wa awamu ya pili.
Lakini pamoja na kuchanja, kuhamasisha wananchi waendelee kuchukua tahadhari zile ambazo zinajulikana, kwa mfano kunawa mikono, kutumia sanitizer kila wakati baada unapokuwa hivyo, lakini kuepuka maeneo ambayo yanakuwa na misongamano, lakini kuvaa barakoa. Lakini pia na hii activity yetu hii ambayo tunasema hii njia hii ambayo ya kutumia chanjo ambayo ni more effective inaonekana zaidi. Kwa sababu sasa tunasikia kuna wimbi la 4, na katika nchi za wenzetu kule kama Ujerumani na nchi zingine inaonekana wale ambao hawakuchanja ndio wanapata madhara makubwa ya kirusi huyu ambaye amebadilika sasa hivi anaitwa Omicron. Kwa hiyo tunatakiwa kuwashawishi wananchi wetu na kuwaelimisha ili waweze kupata elimu kupitia katika mitaa yetu, katika kata zetu na vituo vyetu, yani ile ya nyumba kwa nyumba, ili waweze kupata Chanjo, wapate elimu, wachukue tahadhari, lakini pia wapate chanjo ili mwisho wa siku mpaka mwakani mwezi wa Juni tuweze kufika 60%, ambapo kwa kufanya vile tutakuwa tumepata kitu kinaitwa nini kitaalamu, kinaitwa herd immunity, ambapo ugonjwa utakuwa tena sio tishio kwa sababu itakuwa watu wengi kwenye jamii wamekingwa. Kwa hiyo tu nitoe rai kwamba kuwasihi wenzangu ambao wako hapa na wengine kwamba tunaendelea na hii awamu ya pili. Kwa hiyo tuwashauri wananchi wetu wajitokeze, na kwa kupitia kauli yako leo uendelee kuwashauri wananchi waweze kujitokeza. Kwanza, kama kuna mtu ambaye anakuwa na doubt na chanjo, basi aende katika kituo, ama watu wanapopita mtaani, basi aulize maswali yake ili aweze kupewa ufafanuzi zaidi. Na kama itashindikana, pia kuna ngazi nyingine pia anaweza akaenda akapata ufafanuzi. Lakini nipende kuhakikishia kwamba chanjo ni salama. Mimi nilichanja tarehe 5 na mpaka leo niko salama, sijageuka kuwa zombi. Mke wangu alichanja, babangu mzazi alichanja, kwa sababu mimi hapa nilimpoteza mamangu mzazi na I think alipata COVID-19. Kwa hiyo nilimpoteza mama. Kwa hiyo ukiniambia chanjo naiamini na imenisaidia mimi, kwa sababu wevu ya kwanza niliugua, wevu ya pili niliugua, sasa hata ya tatu I think so, ya nne bado, lakini nimechanja, kwa hiyo siogopi. Nachukua tu tahadhari, lakini naamini chanjo inatusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu na wengine ambao wako hapa, inaweza kuwa kuna ambao hawajachanja, jamani, fursa hiyo. Kwa hiyo mkuu akituzindulia hapa, basi uwe mstari wa mbele uje upate chanjo. Hakuna ile habari ya kusema mwanadada kwamba sijui si nitapata mtoto. Jamani, labda uwe na matatizo yako mengine ya uzazi, lakini chanjo ni salama. Kwa hiyo karibuni sana. Na nina watu ambao mimi walikuwa wanadai tu kwamba hawatapata ujauzito, wamechanja, na sasa hivi kuna wengine tena bahati mbaya walikuwa wanatumia, wasema nini, wanatumia ile uzazi wa mpango wa kalenda, akasahau. Sasa hivi ni wajawazito wengine wana miezi 3 na kuendelea. Kwa hiyo chanjo ni salama. Na kwa wanaume haina shida. Siku yoyote ukishakuwa unajiamini mambo yanakuwa nini? Mazuri. Lakini kama wewe unaogopa sasa leo niko na mke wangu labda ataniambukiza corona, mambo yako yatakuwa mabaya.
Leo nimeamua kuja kuchanja kwa sababu mimi kama daktari niko katika mazingira hatarishi sana ya kupata huu ugonjwa. Kwa maana hiyo nimekuja kupata chanjo ili niweze kujikinga mimi. Ukiacha tu kuwa mhudumu wa afya, pia nyumbani nina ndugu na wazazi, pia naweza nikawaambukiza. Kwa hiyo baada ya kupata hii chanjo natumaini sitaleta madhara kwa ndugu zangu na watu wengine ambao wananizunguka.
Nimeamua kuchanja kwa sababu nimedhamiria kujikinga mimi binafsi na kupunguza kasi ya maambukizi katika jamii ambayo inanizunguka. Najua ninakutana na watu tofauti tofauti kwenye field yangu na mbali na hicho kwenye jamii ambayo naishi. Ukiachana hilo, kuna misongamano ambayo naipitia kwenye usafiri na misongamano ya kiutafutaji mpaka nafikia popote napokuja kufikia jioni. Lakini yote kwa yote nimelenga kukinga jamii yangu na kuilinda afya yangu kiujumla. Asante sana.